Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole bwana, baada ya Zari Boss Lady kuwa ameposti video, kwanza hajaposti yeye, bali ameposti wale mashabiki zake ambao yuko nao karibu.
Yeah. Mashabiki zake na Zari the Boss. Okay.
Unajua unaweza ukawa shabiki wa mtu fulani lakini hauko naye karibu. Kwa hiyo Juma Lokole nadhani hayupo karibu na Zari Boss Lady kama ambavyo zile akaunti zingine za mashabiki walivyo karibu na Zari.
Yeah, kweli. Yeah. Na Zari man.
Kuna sijui Zari National, sijui kuna Zari nani na nani, unajua zile kuna makaunti mengi sana ya wale mashabiki ambao wanamsapoti Zari.
Ya Zari. Mashabiki wa Zari.
Kwa hiyo Juma Lokole bwana, baada ya kuona kwamba video za mtu ambaye anamkubali, video za mtu ambaye anampambiaga kila siku zimeanza sasa kutoka rasmi, kwa sababu design kama hata yeye alikuwa ameanza kuchanganyikiwa kwamba mbona design kama Zari sasa amepoa sana bwana.
Okay. Kama vile kaniangusha.
Hatupi tashtiti nyingi nyingi za kuonesha kabisa kwamba birthday yake imeenda fresh, unaona, kwa sababu alikuwa hajaposti video ambazo zinaonesha yuko kwenye party, unaona.
Kabisa.
Lakini jana sasa baada ya hizo video kuanza kutoka, basi Juma Lokole anasema mashallah, akachukua moja kati ya video ambayo inamuonesha Tiffah akiwa na Nilani.
Mdogo wake.
Alafu akaja akaandika kwamba leo South Africa kumenoga, mambo ni pambe tu.
Mambo ni burudani.
Leo South Africa kumenoga, mambo ni pambe tu. Unaona, so baada ya kuandika hivyo naona akacheka sana kwamba kwa wale ambao walidhani kwamba labda tumebuma, nadhani imekula kwenu.
Sasa alichokuwa nakisubiri Okay.
Kwa wale ambao mlidhani kwamba labda tumebuma, basi imekula kwenu, kwa sababu alikuwa kabisa anasema kwamba jamani, timu Zari jamani, angalieni timu Wema wasije wakawapiga chini, kwa sababu tarehe 28 wanaibuka na chao bwana.
Wasija wakawavuruga. Kweli.
Kwa hiyo amechekelea sana baada ya kuona video tayari zimetoka na party ilikuwa ni bonge la party.
Okay.
Huyu hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anaitwa Ale anasema atoe hiyo zero aweke mbili atu, kwamba asitudanganye sisi, katimiza miaka 42 bwana. Watu wanavunga na certificate za Zari bwana, Birth anaita za Zari.
Da, watu wanajifanya wao ndo birth certificate. Wanajifanya wao kipindi mamake na Zari anajifungua walikuwepo au ni ndugu wa karibu sana. Kuna yule mwingine ambaye alisema kwamba ana miaka 46 na kama mnataka udhibitisho mje huku Uganda. Sasa nani akufunga safari kwenda kufuatilia kule taarifa za Zari wakati mwenyewe kashasema na miaka 40, alafu nataka kuanza 46, wengine 42, 43. Sasa yeye atakuwa na mtu gani ana miaka mingi mingi hivi? Wengine 50, wengine jamani.
Kuna wengine wanasema kwamba miaka 46 sote tunajua sio 40. Sasa yule ametoka kusema 42, huyu anasema 46, wengine mara 50.
Ni mambo mazito. 42, 46. Kwa maana yake wana binadamu gani ambaye anakuwa na miaka ambayo imegawanyika gawanyika hivyo? Miaka sasa mara 50, mara ngapi, mara 47. Kwa bana, all in all sisi tunasema kwa sababu ipo hai, maisha yanaendelea na yeye akasema ni miaka 40. Sisi tunamwamini yule aliyesema mwenye miaka yake.
Wacha tujue. Huyu anasema kwamba mlimzaa nyie jamani, alafu akamfyonza kwamba mnaosema na miaka 46 mlimzaa nyie. Kuna sasa kwamba tatizo wa bongo tushazoea kuongopeana sana. Kuna sasa kwamba za kwako usiunganishe na mtu mwingine, who care, hata ukiwa na miaka 100, hata akiwa na miaka 100, hata akiwa na miaka 100, anasema kwamba lakini bado ni best lady in town.
100. Bado watu wanamuelewa sana.
Kuna sasa kwamba kama bibi yake Tiffah kazaliwa 1959 then passed in 2017. Alafu akasema kwamba alikuwa na miaka 58. Sasa hivi angekuwa na miaka 61. Wewe kunguru, unaona 61 to 46 ni miaka 15. Nani ambaye anaweza akamzaa mtoto ana umri wa miaka 15?
Ipo, inawezekana watu wameamua kwenda mbali sana sasa, sema sasa acha tufanye calculation.
Watu bwana wamechimba bwana.
Lakini kuzaa miaka 15 wanazaa.
Kwa Zari azaliwa na miaka 15 maana
Yani hamna, yani kwa yani tunakataa hana miaka 46 hiyo, lakini kusema kwamba mama mtu kuzaa na miaka 15 inawezekana.
Inawezekana.
Ya mtu kuzaa na miaka 15 unazaa kabisa.
Wapo wanazaa 15.
Wapo mbona wanazaa 15, maana yake si mdada amesha nani kabisa kila kitu.
Sasa huyu hapa anasema kwamba bibi yake Zari, manake mama yake na Zari, anasema alizaliwa mwaka 1959 na akafariki mwaka 2017.
Mama yake na Zari mzazi. Okay. 17.
Akasema kwamba alikuwa ana miaka 58.
Lakini angekuwepo mpaka sasa hivi angekuwa na miaka 61. Akasema kwamba asa 61 ukitoa hiyo miaka ya ZARI ambayo unasema ni 46, manake alikuwa na umri wa miaka 15.
46. Okay.
Kuna sasa kwamba tuoneshe cheti chake cha kuzaliwa ili tukukubali. Sasa kwamba kwani haiwezekani? Madam Rita kamzaa mwanae akiwa na umri wa miaka 13. Shilole hivyo pia kwamba Shilole pia alikuwa kwamba Shilole pia sembuse miaka 15.
Na Shilole kweli. Alikuwa na miaka 14.
Akasema kwamba alafu huo muda wa kuzaa, kukalikuleti miaka ya watu, mngewekeza kwenye kufanya mambo yenu, mngekuwa mbali sana kimaisha.
Of course, point. Kwa kuzaa na umri ule ni kawaida kwa sababu Shilole
Kwa hiyo Madam Rita alizaa na miaka 13.
mimi sijawahi kuisikia hiyo, lakini Shilole ndo nilimsikia akisema alikuwa darasa la 7, yani yuko la 7 miaka 14, anatimiza miaka 14 akapigwa kitu akashusha mzigo. Kwa maana yake ya 14 mkubwa sana kwa sababu mabinti wanawahi miaka 9, wengine washa balehe, miaka 10, 11 hapo washakomaa kabisa.
Aise, kumbe inawezekana kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba sasa dadake mkubwa kazaliwa na miaka mingapi jamani? Hata awe na miaka 70, wewe umejiongezea nini kwa maisha yake? Anasema kwamba acheni kufuatilia maisha ya watu kila muda. Kwa sasa kwamba watoto wako na heshima, kwamba watoto wa ZARI the Boss Lady wako na heshima kweli.
Okay. Wana heshima sana. Wamefunzwa. Yule mama kitu ambacho naweza kumpongeza, anajua kulea watoto. Yaani ni mdada fulani ambaye yani anawalea watoto katika yani misingi iliyo bora.
Okay. Kuna mwingine anasema kwamba ZARI katimiza miaka 40 akatumbua macho. Akasema kwamba hebu ngoja nianze gym. Manake atengeneka.
Maanake atengeneze mwili ili yeah, kwa maanake anashangaa au bora wa hivi.
Sasa ZARI pia anashinda sana gym.
Huyo kashangaa kwa yani mbona anaonekana mdogo afu kafikisha miaka 40? Kweli yani maanake alikuwa anafikia labda na miaka michache, yani afikisha hata 40. Ndio basi acha na mimi niende gym ni atengeneze mwili wake awe na body ambayo iko fresh.
Kuna mwingine anasema kwamba na utafute pesa.
Sio kwenda gym tu. Point.
Yani gym, ukipiga gym bila kuwa na pesa uso unajikunja.
Bila hela. Alafu kwanza ukimaliza tu mazoezi nje yake aga ni hatari. Unatakiwa ule vizuri, yani upige maji ule vizuri nini, alafu uendelee na harakati zingine. Sasa unapiga gym unakuja umechoka, unafika unalala, unakuja sura itajikunja kama nini.
Kuna sasa kwamba gym plus do ndo kila kitu.
Sure.
Kuna sasa kwamba hapana, nimezeeka, nina miaka 2 alafu ZARI ana miaka 40 ni kijana kweli.
Ana miaka 2.
Anasema amezeeka na miaka 2.
Mbona ni hatari sana.
Kuna sasa kwamba they are too beautiful. Kuna sasa kwamba star babies. Kuna sasa kwamba da 40 ZARI sio mchezo, alafu bado she looks so cute. Sio wengine tuna miaka 20 tu, lakini tushaanza kuzeeka. Lakini mtakiwa jikubali mwenyewe.
Ujikubali mwenyewe kwamba mimi bana ni zaidi ya mtu fulani, mimi ni mbora zaidi, mimi ni mzuri. Lakini ukianza kusema kwamba mimi na miaka 20 nimeshakata moto, nimezeeka, inakuwa sio.
Huyu mwingine anasema kwamba mathematically Tiffah anaingia miaka 5. Je, Tiffah akiwa na miaka 20, mama atakuwa na miaka mingapi? Kuna watu watakosa kwamba kuna watu watakosa kaswali kaduchu hako. Anasema kwamba happy birthday our first lady mama. Anasema kwamba wewe tu ndo waweza mtuliza Mondi wetu. Anasema tunakumisi sana Tanzania, heka heka zako za madale. Alafu akaweka vimoji fulani vya love kwamba Tiffah ndo anaingia miaka 5, akitimiza miaka 20 atakuwa na miaka mingapi?
Okay. Nafikiri ZARI atakuwa na miaka 55.
ZARI atakuwa na miaka 55.
55. Umri utakuwa umeenda.
Umri utakuwa maana hapa anaanza kutembelea na mkongojo, sio?
Binti yake amna, anaweza kawa bado hajaanza kutembelea miaka 50. Kwani mama Dangote ana miaka 50 na ngapi sasa hivi? Kama 52 hivi eh?
Sijui, sijaelewa alizaliwa mwaka gani.
Sikia iko mwaka jana ile siku ya saba, ile na Tanasha sasa ulimtaja miaka yake. Sasa hivi atakuwa kwenye 52.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.